إله واحد فرد الصمد، بيده مقاليد السماوات والأرض، إليه يرجع الأمر كله وهو الرحمن الرحيم. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين، هاديا وبشيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا، ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima na zito la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa tuko katika mwezi wa Rajab mwishoni na tunaelekea katika mwezi wa Shaaban, na tunaelekea tukitoka kwenye Shaabani tunaelekea katika Ramadhani, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kufanya matendo mema na maandalizi mema ya kutupelekea katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Amin. Mada ya leo ambayo tutaizungumza, tutazungumza umuhimu wa elimu. Na nimeichagua mada hii kutokana katika mwezi huu wa Januari tulipata matokeo mengi. Watoto wetu wa darasa la 7 matokeo yamekuja. Watoto wetu wa form 2 matokeo yamekuja. Watoto wetu wa darasa la 4 matokeo yamekuja. Na watoto wetu wa form 4 jana matokeo yamekuja. Muislamu, hakuna jamii ambayo itaendelea kama jamii hiyo itakuwa haikuendelea kielimu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuonesha umuhimu wa elimu, kirudi katika Suratul Baqara, kisa cha Nabii Adam na malaika, kitu ambacho kinampandisha daraja baba yetu Adam ni elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahi wa kwanza anaoshushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anaambiwaje? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma Muhammad. Nisome nini? Mimi sijui. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa hivyo wakati tunasisitiza watoto wetu kusoma, hii ni pointi muhimu sana. Wasome nini? Wasome vipi? Tunaweza tukawasomesha watu ambao hawakumjua Mola wao, ikawa ni maharibifu na upotevu katika jamii. Na haya ndiyo ambayo yanakwenda kutokezea katika jamii yetu hivi sasa. Sasa niliona ni bora tulizungumza hili kwa sababu ukikutana na walimu wa maskuli wanakuambia mwaka huu ni mfupi mno.
Ukijiuliza huu mwaka umefupishwa vipi, wao ndio wanajua. Kisingizio ni nini? Ni uchaguzi. Leo hatuna habari ya uchaguzi, leo tupo katika suala la elimu. Kwa hivyo kama muda ni mfupi, tunafanyaje? Tayari baadhi ya wazazi, jana nimekutana na mzazi mmoja, wameshapitwa na maskuli na washaambiwa kwamba kwa mwaka huu kwa vile ni mfupi, full day watoto watakwenda skuli. Anasema alikuwa ni mwanamama. Je, madrasa vipi? Yaani sisi kupasi kwa watoto wetu ni kuwaona tu kwamba wamepata division 1 ndio tuwaona ndio kupasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumza watu wenye elimu anatuambia katika Suratul Fath aya 28, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, katika watu ambao wanaomcha Mwenyezi Mungu kikweli kweli ni wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuwa na elimu. Sasa elimu ipi? Ile elimu ya kuweza kumjua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mtume anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sasa mwalimu wa skuli unaposema kwamba mtoto huyu muda ni mfupi asiende chuoni, na mzazi ukakubaliana kwamba mtoto asiende chuoni kwa sababu mwaka huu ni nini? Ni mfupi, una uhakika gani wa mwanao kuumaliza mwaka akawa yuko hai? Una uhakika huo? Maana yake tuona kwamba wacha wakaende wakasome skuli, alafu baadaye ipi? Uzoefu unaonyesha watoto wanaokatishwa skuli ama darasa la 7 ama form 4, hao inakuwa chuoni ndio nini? Ndio basi. Huwezi kumkatisha mtoto mwaka mzima alafu ukamrejesha tena madrasa, si rahisi. Wazazi, hapa nazungumza na watu wa aina tatu, na bahati nzuri hizo nafasi tatu zote na mimi nimo. Nazungumza na walimu wa maskuli, alhamdulillah, na mimi Mungu kanijalia pia nimekuwa mwalimu wa skuli. Nazungumza na walimu wa madrasa, alhamdulillah, na mimi pia Allah amenijalia kuwa miongoni mwa walimu wa madrasa. Lakini nazungumza kama mzazi, alhamdulillah, Allah amenijalia kwamba na mimi nimekuwa na watoto ambao hivi sasa wako kwenye mitihani. Kwa hiyo nikizungumza hili narejea na kauli nimesema hapa kwambaje, kisimama hapa khatibu anasemaje? Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunahusiana jamani, na mtu akikwambia kwamba muogope Mungu, si kwa maana kwamba wewe si Muislamu. Allah ukisoma katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu upeo wa kumwogopa. Kwa hivyo mtu akikwambia muogope Mungu si kwa maana kwamba amekutoa katika Uislamu wako. Saidina Umar radhiallahu anhu atuambia, idha raaitumuni adlaltu, mkiniona mimi Umar napotea, siku mkiniona mimi kiongozi wenu nafanya ambayo sio, fakul ya Umar, semeni kunaambia ewe Umar, ittaqillaha, ewe Umar muogope Mwenyezi Mungu, fa innaka, hakika yako wewe Umar, satamutu, utakufa. Kwa hivyo wazazi, Hatuambiani haya kwamba nyie pengine mmetoka katika Uislamu, la, lakini tunavyofanya tunafanya mambo ya hatari ambayo Uislamu wa watoto wetu tunauteteresha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza elimu asemaje? Man salaka tariqan, mtu yoyote yule mwenye kufata njia, njia gani? Yaltamisu fihi ilma, njia ambayo ndani yake ni kwenda kujifunza. Sahala Allahu lahu tariqa ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala yuwamwepesishia mtu huyu njia ya kwenda wapi? Peponi. Sasa huyu mtoto atakiwa asome chuoni, mtoto huyu atakiwa asome na wapi? Skuli. Ukimzuia kumoja, unamzuia kumjua Mola wake. Ukimzuia madrasa, unamzuia kumjua mtume wake. Ukimzuia madrasa, unamzuia hii njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Saidina Ali radhiyallahu anhu anasema awwalu din maarifat Allah, jambo la msingi wa dini, jambo la msingi wa kujifunza ni kumjua nani? Ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto awe na division 1 lakini hajui kuswali, ina maana gani division 1 hiyo? Mtoto awe na division 1 lakini hajui hata kujitaharisha, kapata janaba, hajui ana hedhi, hajui, ina maana gani division 1 hiyo? Wazazi, walimu wenzangu, tukiandaa mikakati ya kuandaa watoto wetu kupasi, lazima tuiandae mikakati katika kuwapasisha katika mambo yote mawili. Mama Ali anaendelea kutuambia la khaira fi ibadati la ilma fiha, hakuna kheri katika ibada isiyokuwa na elimu. Maanake utasikia kwenye makambi wanaswali, sasa wanaswali nini wakati hata kuswali hawajui? Huko ni kuinama na nini na kuinuka, na skuli haikutengenezwa katika hayo. Waliotengenezwa kuwatengeneza watoto kusoma Qur'an, waliotengenezwa katika kuwafundisha watoto swala ni walimu wa madrasa. Kwa hivyo, kwa nini tunazipora nafasi za watu? Na maskini walimu wa madrasa tumekuwa ni madhaifu, hata kusema wakati mwingine hatusemi. Kizungumza anasema ndo ashabu, sio sisi tunachukua jukumu gani? Kwa hiyo Saidina Ali anatuambia hakuna kheri kama mtu akafanya ibada ikawa ibada ile afanye nini, hana elimu nayo. Wala fil ilmi la fahma fi, wala hakuna elimu isiyokuwa na nini, na ufahamu. Tambua na digirii, lakini katika digirii ile hajui katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni bure. Islam, kuna hasara gani zinatokea? Na naomba ili tuanze kuiangalia jamii yetu, kwa sababu suala la tuition limeanza kushamiri kipindi hichi 20 nini 2000 2010, na hapa sasa tunakwenda sasa kuipoteza kabisa chuo. Huko nyuma ilikuwa walimu wakichukua siku za Jumamosi, Jumapili, zikaonekana hazitoshi, wakachukua baada ya nini, watoto wakitoka madrasa waambiwa kwamba waende wapi? Waende skuli. Hivi sasa ni kwamba full day wanataka kwamba iwe nini? Ni siku ya skuli. Hatuwezi kwenda hivi jamani, hatuwezi. Tutakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Tunakipoteza kizazi chetu kwa Kwa matamanio ya nini? Ya dunia. Allah anatuambia bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Hizi aya kila siku tunazisoma, lakini mbona hatuzifanyii kazi? Waislamu, kuna hasara mbalimbali. Moja ni kupotea kwa maadili ya Kiislamu. Hivi sasa maadili yapo hayapo? Hapana maadili. Heshima zipo hazipo? Hakuna heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa minna man la yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, si katika sisi, si Muislamu ambaye anakosa kuwaonea huruma watu wadogo wadogo, watoto, lakini vile vile akawa hawaheshimu watu nani? Watu wazima. Leo mzazi au mzee unaweza ukatoka na mkoba wako chini kama wakalimbani, hakuna mtoto, unapishana na watoto tele, hakuna anayekuuliza. Hakuna heshima katika jamii sasa. Sababu ni nini? Moja ni hii hapa, tuna watoto ambao mtoto yuko darasa la 4 bado mdogo, ni miaka 6, miaka 10. Sasa miaka 10 mtoto ndo anahitaji kupewa maadili ya Uislamu. Sisi tunamzuia kwenda chuo kwa kisingizio kwamba ataka hivi. Sisi hatutaki watoto wetu wapasi akhira. Kama ni kupasi, tunataka watoto wetu kupasi, hatutaki watoto wetu wakapasi akhira. Kila mmoja anataka apasi akhira. Kwa nini hatuwafundishi ile ambalo watamjua Mola wao, ambalo litawapelekea kuepukana na adhabu ya Allah? Jambo la pili, hasara ya pili, angalia Uislamu, ni kupungua kwa nini? Kwa uelewa wa dini. Sasa dini haijulikani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Kila siku tunasema maisha ni makali na yatazidi kuwa makali. Tuendeleeni tu kuwazuia watoto wasende madrasa, alafu tuboreshe skuli. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwa hakika tutamfanyia maisha ya dhiki. Leo tuko wapi? Humjui mtoto, humjui kijana, humjui mzee, kila mmoja amechoka. Waislamu, tusifanye maskhara na Mwenyezi Mungu, tusifanye maskhara na Mwenyezi Mungu. La tatu ni kukosa kiongozi mwenye nini? Misingi ya Kiislamu. Tukitaka tupate viongozi ambao ni waadilifu, tukitaka tupate viongozi ambao wanapenda raia zao, tukitaka tupate viongozi ambao wanaona huruma kwa raia zao, ni lazima tuwafundishe watoto wetu nini? Dini. Saidna Umar bin Khattab anatuambia tafakahu kabla an tusawwadu, jifunzeni dini kabla hamjawa viongozi. Kwa hivyo mtoto hawezi kujifunza mwenyewe mpaka afanye nini? Afunzwe. Fa innal ilma, kwa sababu jambo la kupata elimu kabla alqiyada linahitajika kabla ya nini? Kabla ya kuwa nini? Ya kuwa uongozi, upate uongozi kuongoza watu. Huwezi kuongoza watu bila kujua viongozi waliopita waliongoza vipi, na huwezi kuyajua hayo kama hujafaini, hujawasoma. Jambo la mwisho, sio kwamba ndio la mwisho, hakuna mengine, bali kulingana na muda, ni kuathirika kwa nini? Kwa umma kijumla. Leo uzinifu ndio wetu, leo pombe ndiyo yetu, leo kamari ndiyo yetu, kila balaa tunayo sisi. Ndio maana Salafu salih wanasema innal ilma duna ad-din, elimu yoyote ile ambayo itatafutwa ikawa ndani yake watu hawakujifunza dini, watu wakawa hawamjui mtume wao, watu wakawa hawamjui nani Mola wao, kanari bila nuri, ni sawa sawa kwamba una moto lakini hauna mwangaza. Ndio hapa tuna wataalamu, lakini je, matatizo yanaondoka kwa kuwepo kwa wataalamu? Nenda kwenye kilimo, kuna mabwana shamba nani nani, lakini tunasahau shida ni kwamba ni huku. Kwa hivyo moto utafanya utawaka, lakini hautoi mwangaza. Watukufu wa Kiislamu, narejea tena kusema sisi ndiyo dhamana wa watoto wetu, na mapenzi yetu haya tunaona kwamba tunawapenda na tukawakosesha kwenda vyuoni. Wallahi thumma wallahi, siku ya Kiyama watakuwa dhidi yetu hawa, watatushtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mwalimu wa skuli, kaa vizuri, amrisha, weka vipindi wakati wa madrasa, lakini jua siku ya siku utakwenda kufanya nini, utakwenda kuulizwa. Mzazi ukiitwa itikia, lakini jua siku ya siku utakwenda kufanya nini, utakwenda kuulizwa. Mwalimu wa madrasa, si wakati wa kulalamika, ni wakati wa kutetea haki za watoto wetu, kwa sababu watoto wetu hawa watakwenda sema kwamba walimu wetu wa madrasa walikuwa hawafanyi kitu, wao wakiitikia tu hawakututetea sisi tuende madrasa. Waislamu, siku ya Kiyama ni siku nzito. Siku ya Kiyama ni siku nzito Waislamu. Lazima tunapokiandaa kizazi chetu tuiangalie siku hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, taqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighadin, enyi mlioamini muogopeni Allah subhanahu na muangalie nafsi zenu nini inaandaa kwa ajili ya kesho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alkaisu, mtu mwerevu, man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, ni yule ambaye yuwaisafisha nafsi yake, yule ambaye afanya mambo ambayo atakwenda kuhakikisha kwamba haingii katika makosa na anafanya matendo baada ya siku yake ya kufa. Wal ajizu, na mpumbavu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man atba'a nafsahu hawa, ni yule ambaye yuwafuata matamanio ya nafsi yake. Kiambiwa mwanao usimpeleke nini chuoni, haya. Kuna kambi ya kutwa, haya. Kuna kambi ya kulala, haya. Haya, aulizi. Alafu watamanna ala Allahi al-amani, alafu akategemea kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atapata salama. Hakuna salama Islam. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turudi. Kwa hivyo hapa tutatoa katika suluhisho katika hutuba ya pili, nini cha kufanya. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuyatenda yaliyo mema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala akijalie kizazi chetu kiwe ni kizazi ambacho kitakuja kuusimamisha Uislamu mbeleni. Faqala azza min qailin alim wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil anami wa imamil mursalin. Allahumma salli wa sallim ala ali Muhammad wa ala ali Muhammad. Watukufu wa Kiislamu, tumeona katika hutuba ya kwanza umuhimu wa kuandaa watoto wetu katika kupata elimu bila ya kubagua chuo na skuli, na hilo linawezekana. Tuliosimama hapa leo tulilelewa na kukuzwa kwa kuiona madrasa ni muhimu, lakini kwa kuiona pia na skuli nayo pia nini ni muhimu. Waliotukuza wakatulea ni walimu wa madrasa. Alhamdulillah, Allah awasamehe waliko. Watukufu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aya hii inazungumzwa kwamba ni aya ya mwisho kushuka katika Qur'an. Ni aya ya 281 katika Suratul Baqara. Allah anazungumza kwa kusema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walimu wa skuli, tuiogope siku ambayo tutarejeshwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazazi wenzangu, tuiogope siku ambayo tutarejeshwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walimu wa madrasa, tuiogope siku ambayo tutarejeshwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema thumma tuwaffa kullu nafs, kisha kila nafsi ilipe bima kasabat, kwa yale yaliyochuma. Hum la yudhlamun, na hakuna mtu ambaye atadhulumiwa. Nini suluhisho la hili? Suluhisho ni kwa watu, kwa sababu tunazungumzia jamii, ni kwa walimu wa madrasa, walimu wa maskuli wakae pamoja na wazazi wenye watoto, waamue mfumo mzuri wa kuweza kuhakikisha watoto wao wanakwenda madrasa, watoto wao wanakwenda skuli, ili tuweze kupata matokeo mazuri. Na hili limetiwa baraka na wizara. Tarehe 15 ya mwezi huu wa Januari, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu ameandika kabisa barua. Kuna barua ni agizo kabisa kwa walimu wa maskuli yote kwamba masuala yote yanayohusiana na kambi, masuala yote hayo tunayoyaona sijui ya masomo ya ziada na nini, ni makubaliano baina ya wazazi na nani na skuli yenyewe. Wizara ikaenda mbali kwamba wakishakubaliana hayo makubaliano wayapeleke wizarani. Kwa hiyo narejea kwa walimu wenzangu wa madrasa, si pahala pa kunung'unika, ni pahala pa kudai haki zetu. Kwa nini kama wanataka kwamba watoto waende skuli siku ya Jumamosi, Jumapili, kwa nini wawapeleke asubuhi? Wasiwaache watoto wakaja madrasa asubuhi mpaka saa 6 alafu jioni wakachukua watoto wao. Kwa nini wawachukue asubuhi?
Kwa nini kama wana masomo ya ziada wasiwaache watoto wakaja zao madrasa saa 7:30 au saa 8 mpaka saa 10:30, alafu wao kama wana hamu nao wakawachukua baada ya muda huo? Uislamu, wama ala rasuli illa albalagh. Jumbe kazi yake ni kufanya nini? Ni kuwafikisha, ni kuwasilisha. Na mimi namshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hili kwamba nimefanya nini? Nimefikisha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe wazazi wetu waliotangulia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala haya tunayopitia katika jamii yetu atupe nguvu ya kuweza kuyapatia suluhisho ambazo zitaweza kuleta mafanikio ya jamii yetu hii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wallahumma an al-khulafa'i al-arba'ati Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil-'adli wal-ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Qumu ila salatikum yarhamkumullah wa aqimus salat.